Waliokosana, waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia.
Julai 7, 2021 ni siku ambapo alifariki Charles Aikaeli Mbowe ambaye ni kaka wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe. Na kuna pole ambazo zilitolewa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda kwa mwenyekiti wa CHADEMA pamoja na ndugu jamaa wa familia ya Freeman Mbowe. Sasa leo ni siku ambayo Charles Aikaeli Mbowe ambaye ni kaka wa Freeman Mbowe amepumzishwa hapa nyumbani kwao. Hizi ni ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro.
Kwa hiyo natambua wote mliokuja kwa mapenzi mema, na natambua wako wengine wengi ambao walishindwa kuja kutokana na mazingira ambayo tuliyatangaza. Tunaomba mkirejea makwenu basi mtupelekee salamu kwa wale wote walioheshimu wito huo na walioendelea kumweka Kaka Chale katika maombi muda wote huu ambao tumekuwa katika maombolezo na hatimaye kumlaza katika nyumba yake ya milele. Na washukuru wengine wote kwa kweli ambao wametuhudumia na kutusaidia kwa njia mbalimbali. Watu wengi wametusaidia kwa njia mbalimbali, siwezi kumtaja kila mmoja. Na vile vile wako waliomsaidia Kaka Chale katika siku zake za mwisho kwenye kupigania uhai wake. Ambacho nawaomba ndugu zangu wote, maana na imani kila aliye hapa ni ndugu yetu. Hili jambo sio la utani kama watu wengi wanavyoliona. Na nikipeleka maombi mahususi kabisa kwa viongozi wetu wa kiroho walisisitize hili, na tunaposimamia haki ya maisha yetu tutakuwa wajinga sana, samahani kwa kutumia neno hilo, ni kusisitiza kama tutafikiri kwamba bila viongozi wa kisiasa kusema hakuna corona. Corona ipo, na tusingojee kulazimishwa na viongozi wa serikali wala kiongozi yote. Kila mmoja wetu awe kiongozi katika wajibu huu. Kama unaipenda familia yako, kama unataka kuilinda familia yako, basi jambo hili usilifanyie mzaha. Corona ipo. Kwa hiyo itoshe kusema kwa sisi ambao tumejitambua, niwaombe sana kila mmoja ajipende, ajikinge, aikinge na ailinde familia yake. Ulinzi wa kwanza hautatoka serikalini. Ulinzi wa kwanza ni kwa wajibu wa kila mmoja wetu kutambua na kuheshimu hizi sheria. Ni adhabu kubwa kuvaa barakoa, lakini kama unajipenda na unapenda wengine, tafadhali tusisite kufanya wajibu huu. Hakika sisi ukoo wetu tungetamani kuwa na marafiki wengi wa ukoo kuja kutusaidia kumzika kaka yetu, lakini tuliopt kuomba wasije wote ili uwanja huu usiwe uwanja wa maambukizi, lakini uwe uwanja wa maombolezo yaliyo sahihi. Kwa niombe wajibu huo ndugu zangu, mkae mabalozi wema katika kuzikinga familia zetu, kwa sababu tunawapenda, basi na nyinyi mkawapende wengine, tusieneze zaidi ugonjwa huu.